Ziara hii ni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Kwa kikubwa tumewashukuru waheshimiwa wajumbe wa kamati kwa kuweza kutembelea msitu wetu huu wa hifadhi ya mazingira asilia wa Pugu Kazimzumbwi, msitu ambao una hekta zaidi ya 8,965 ukiunganisha kwa hiki kipande kidogo tu, lakini kwa msitu mzima kwa ujumla wake zaidi ya hekta 40,000. Kwa utaweza kuona ni msitu ambao ni mkubwa, lakini ni msitu ambao una mchango mkubwa sana, haswa ukiangalia katika masuala mazima ya kiikolojia, lakini pia una faida na mchango mkubwa wa kiuchumi, kiutamaduni, lakini vile vile kwa jamii, upatikanaji wa hewa safi, lakini una mchango mkubwa pia hata katika kuhakikisha kwamba inalinda vyanzo vya maji. Kwa kipekee tunafahamu wilaya ya Kisarawe inanufaika, wilaya ya Mkuranga inanufaika na msitu huu, lakini vile vile mkoa wenye mzima wa Dar es Salaam. Msitu huu ni moja ya misitu 11 ya hifadhi ya mazingira asilia tulionayo nchini, na tunashukuru kwamba mwaka juzi na mwaka jana tuliweza kupata fedha zile za kuweza kukabiliana na athari za janga la Uviko, ambako tuliweza kupata kupitia wakala wetu wa misitu Tanzania TFS, tuliweza kupewa shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuziwekeza katika maeneo mbalimbali katika misitu yetu 11 ya hifadhi ya misitu ya mazingira asili. Na kwa hapa katika msitu huu wa hifadhi ya mazingira ya asilia ya Pugu waliweza na wenyewe kupata takriban shilingi milioni 579.1 ambazo waliweza kuziwekeza katika miradi mbalimbali ikiwemo jengo la kuweza kupokelea watalii pamoja na kutoa taarifa mbalimbali kuhusu vivutio tulivyo navyo ndani ya msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi. Lakini mtakuwa mliona njia mbalimbali za kutembelea watalii au kwa jina lingine walkways na pathways. Lakini vile vile tumeweza kujenga ukuta au uzio au senyenge ambayo pia ina nyaya za umeme. Tumeweza kujenga vyoo kwa ajili ya kuweza kutumika na wageni wetu na watalii mbalimbali. Lakini mipango ambayo tunayo katika hifadhi yetu hii ya msitu wa mazingira asilia ni pamoja na kuendelea kuboresha zaidi barabara. Tumefanya barabara zaidi ya takriban kilomita 7, lakini bado tuna kilomita zingine 27 ambazo tunadhani katika mwaka ujao wa fedha wa 2024/25 tutaweza pia kuweza kuzitengeneza, kufungua baadhi ya njia ambazo bado labda hazipitiki ndani yenyewe ya msitu na kadhalika. Lakini kubwa ambacho niwahakikishie Watanzania, tunaendelea kuboresha miundombinu ya hifadhi hii ya msitu, lakini pia kuboresha miundombinu ya hifadhi nyinginezo. Lakini pili, kutangaza vivutio vya katika msitu huu pamoja na vivutio vya katika hifadhi zinginezo. Lakini tatu, tunaandaa pia mpango wenyewe wa uwekezaji ili tuweze kujua tunataka tuelekee wapi, kama ni miaka 10 kupitia msitu huu, eneo gani tulitenge kwa ajili ya shughuli zipi. Lakini Mtanzania au mgeni akitaka kuja kuwekeza, kuweka vivutio mbalimbali vya ziada na kinginecho, basi atumie taratibu zipi ili kuweza kufanya uwekezaji.